Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Hapa tulipo ni Engo Sheraton katika mtaa wa Engesenyu, na kilichotuleta hapa ni kuangazia ajali ambayo imeweza kuripotiwa kuanzia majira ya alfajiri. Watu wameifuata kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha kuna gari ambayo ya shule ya Gate Memorial School ambayo imesombwa na maji ikiwa na wanafunzi, na tumefika hapa kuangazia madhara ambayo yamejitokeza kutokana na ajali hiyo, lakini pia mashuhuda watueleze walikiona kipi na kipi ambacho wanashauri kwa serikali. Kwa majina?
Kwa majina yangu naitwa Thomas, mkazi wa hapa Darajani Dampo.
Kimetokea nini leo?
Kuna maafa kidogo yametokea hapa, gari kuingia, gari kupelekwa na mafuriko. Baada ya dereva kuingia kwenye maji, kuona maji mengi na kuingia tu, kwa akapelekwa na watoto walikuwa ndani kwenye gari, gari la shule. Watoto walikuwa kama sita hivi, pamoja na dereva walikuwa saba. Kwa watoto watatu waliokolewa, watoto watatu, mmoja akapatikana ameshafariki, wawili hatujajua mahali walipopotelea.
Wakati gari inazama labda mliona?
Gari wakati inazama, dereva aliambiwa usiende huko. Dereva aliambiwa usiende huko. Yeye akang'ang'ania kwenda. Kwa hiyo baada ya kwenda sasa na yale maji yalikuwa mengi, yeye alipita vizuri. Wakati anavuka, alivuka maji ikiwa hamna maji mengi. Wakati anarudi sasa, maji yalikuwa yameshakuwa mengi. Kwa hiyo akaona atapita kama alivyoenda mara ya kwanza. Kwa akajikuta ameenda. Akaenda. Sasa baadaye ile ice ilienda ikajikita kwenye daraja pale. Pale kujikita kwenye daraja wakaokolewa watoto watatu. Pamoja na yeye kutoka, alipotoka akawa anakimbia. Kukimbia sasa ile nani, tukaenda tukamkamata. Kamatia huko juu. Kumkamata kumleta ndo akasema watoto walikuwa ni sita kule kwenye gari. Umeona? Kwa watoto ambao waliokolewa ni watatu.
Na mlipokuwa mnamuuliza kwa nini amekimbia alisema?
Tukamuuliza kwa nini ulikuwa unakimbia sasa, akasema oh, ni kuchanganyikiwa. Ni kuchanganyikiwa tu.
Hadi sasa hivi labda
Ye mwenyewe anasema alikuwa haelewi kitu yoyote.
Kwa hadi sasa hivi kilichofanyika ni nini?
Sasa hadi sasa hivi naona timu ya uokoaji ndio imewasili. Imewasili kuja kuokoa, ndo wakatoa mwili mmoja hapo. Lakini bado naona sasa hao wengine wawili bado hawajapatikana.
Na kulikuwa kuna ugumu gani kwa watu wa karibu kufanya uokozi mapema?
Kwa hali ile ile maji ilivyokuwa mengi, watu walibahatika kuokoa watu watatu. Hao wengine sasa ndo haikuwezekana.
Na shida ni nini? Ni dereva uzembe ama barabara ni mbovu kwenye hilo eneo?
Shida ni uzembe wa dereva. Shida ni uzembe wa dereva. Maana hii njia anaijua na maji anajua yanapokuwa mengi. Kwa hiyo
Mimi kwa jina naitwa Yahaya Ali, mkazi wa Ingosingo. Tukio hili sio tukio la kwanza, ni tukio la pili hili. Hii ni mara ya pili limetokea tukio hili. Tukio la kwanza lilitokea mwaka jana, gari moja ilichukuliwa na maji ikachukuliwa kwa chini hapo. Lakini hii ni mara ya pili kwa tukio hili leo. Hili tukio la leo ni tukio ambalo gari ya shule ilikuwa imeenda kuwachukua watoto, lakini baada ya kurudi maji yalikuwa yameongezeka mengi sana. Lakini sasa huyo mtu aliambiwa na mama mmoja, bana, haya maji ni mengi, usivuke hapo. Lakini ule driver alijiaminisha kwamba maji yamepungua, akapita. Kupita kwake kule gari ikapinduliwa na maji akachukuliwa. Baada ya kuchukuliwa, waliokolewa watoto ambao walio hai ni watatu, lakini baadhi ya wengine wote wale ambao walikuwa ndani ya gari hiyo kwa takriban kama watoto 11 wa shule, lakini waliookolewa ni watoto watatu. Baada ya hapo, baadhi ya wengine tumewaokoa, wamechukuliwa hali ya kuwa wamekufa, wengine wameshachukuliwa na nini na maji. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo tuko na tukio tunapambana nalo hapa.
Kitu gani kifanyike sasa? Nusuru.
Kwa tukio hili, kwa sababu linaonekana kikubwa tu serikali iangalie jambo hili limetokea leo, kwamba hapa eneo hili linatakiwa liwekwe daraja, daraja la kuvuka, watu ni wengi mtaa huu. Daraja liwekwe la kupitia watu ili watu wa matukio kama haya yasiendelee kutokea, kwa sababu wakiacha tukio hili bado matukio yataendelea kutokea kama haya. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye jitihada za hali na mali ili tuweze kupata daraja lenye kueleweka katika mtaa huu.
Kwa majina anaitwa Michael Kivuyo, ni diwani wa kata ya Sinoni. Hapa tulipo kuna tukio limetokea la ajali, gari limesombwa na maji, na ni gari la shule ya Gati Memorial ilikuwa na wanafunzi 11 na dereva na mwalimu. Na ajali hii imesababisha mwanafunzi mmoja tumeshamuokota akiwa marehemu, lakini wawili wameokolewa akiwa watatu akiwa hai, na mwalimu mmoja na dereva. Kwenye gari inahisiwa kwamba walio ambao hawaonekani, miili isiyoonekana ni wanafunzi 7. Na ndio tunafuatilia kwenye huu mto kuhakikisha kwamba tuna miili itapatikana. Tunawaomba wananchi walioko eneo hili wasiondoke, wala wanaume wote tushirikiane. Tumeandaa magari kwa ajili ya kuondoka kwenda kufuata maeneo ya huu mto ili tuweze kuokoa miili ile. Kwa hivyo tumepata janga hili la ajali hii ya gari la shule.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.